Baada ya miezi mingi ya kusubirishwa, hatimaye bunge la Marekani hili la House of Representatives limepitisha zaidi ya dola bilioni 61 kwa ajili ya kuisaidia Ukraine ambazo zitatumika katika masuala ya kivita, lakini pia imepitisha kiasi kingine kwa ajili ya msaada wa Israel wa kivita, lakini pia masuala ya kibinadamu ambayo hii ni takriban bilioni 26.4. Lakini vile vile imepitisha kiasi kingine cha pesa ambazo ni dola bilioni 8 hivi kwa ajili ya msaada kwenda Taiwan. Vile vile mswada mwingine ni wa TikTok, kuizuia TikTok isifanye kazi nchini Marekani mpaka pale itakapouzwa kwa mmiliki wa Marekani, kwa sababu TikTok ni mtandao unaomilikiwa na China. Nipo hapa na mchambuzi wetu Ali Masubi ambaye anatueleza kwa undani zaidi kile ambacho kimetokea katika House of Representatives Jumamosi hii kule nchini Marekani.
Kwa sasa hivi imepita katika House of Representative aid ya yenye thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 90. Hizi zimegawanyika.
Okay.
Ukraine atapata takribani dola bilioni 60.8, lakini Taiwan naye atapewa kama aid, lakini Israeli naye atapewa kama aid ambayo itakuwa ina thamani kwake bilioni 20 kama pointi 6. Kwa hiyo ukijumlisha 60.8 ukajumlisha na 8 za Israeli, 8 zinakuwa za Taiwan, alafu ukaja ukajumlisha na 20.6 za Israel, ukijumlisha unapata total ambayo ni bilioni 90.5. Kwa hiyo ni msaada ambao umepitishwa na Marekani, lakini kubwa zaidi watu wameangalia Ukraine kwa sababu Ukraine vita imekuwa ngumu sana kwake, akizidiwa, ameishiwa silaha, ameishiwa missile zile ambao ni makombora ya kujibu mashambulizi, makombora ya kulinda anga yake. Kwa hiyo sasa ilisubiriwa sana. Kwa hiyo baada ya kuwa imepitishwa leo, inaenda kwenye hatua nyingine ambayo tunategemea kwamba kati ya Jumanne itapitishwa na bunge la Senate, ambalo kwa matarajio ni kwamba bunge la Senate itapita kwa sababu hivyo. Na Biden alivyoongea leo amesema kwamba hii ni hatua muhimu sana ambayo inaonyesha nguvu ya siasa za Marekani. Kwa hiyo tunategemea pia Senate ikifika itapita, ambao Biden kasema ikifika tu kwenye dawati lake huo muswada, maana ni muswada, amini, ikifika tu kwenye dawati lake ina maana anapitisha Ukraine waweze kupata huo msaada.
Naona habari hapa. Huyu ni waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, anaitwa Dmytro Kuleba. Anasema kwamba kura hiyo ina represent a bad day for Putin, yani ni siku mbaya kwa Putin.
Kuleba.
Unahisi kwa nini amesema hivyo? Na kweli huu msaada wa pesa nyingi sana hizi ambazo zinakwenda kwa Ukraine utakuwa na msaada kubwa kiasi gani kwa Ukraine na hasara gani kwa Putin?
Sio tu Dmytro Kuleba bali hata Zelensky ameongea na amesema kwamba msaada huo ulikuwa ni muhimu sana, na anasema kwamba utaleta matokeo chanya kwao kwa vita ambavyo vilikuwa yani unazuia vita kusambaa zaidi. Kwa hiyo wao kwa kumzuia Russia wanaifanya Europe, wanaifanya Ulaya iwe salama zaidi. Kwa hiyo wao kama Ukraine, kama siku zote ambavyo wamekuwa wanafanya kwamba wameaminisha kwamba wanaaminisha dunia kwamba kupitia huu msaada wanaweza wakabadilisha hali, lakini kwa sisi katika uchambuzi watu wote wafuatiliaji wakiangalia wanaona bado haitozuia chochote. Kweli itafanya mambo kidogo kwenye vita kuanza kubadilika, kwa sababu Ukraine atapata silaha za kujibu, atapata hivi, lakini hatutegemei kwamba anaweza akakichukua kile ambacho tayari kipo kwa Russia. Hiyo hatutegemei, labda kwa sababu kuna territories ambayo, yani maeneo ambayo Russia anayo aliyachukua mwanzo, kwa hiyo hatutegemei kwamba ataweza kuyachukua tena. Lakini pia kuna ile counter offensive, kwa sababu sasa hivi yeye ndio anajilinda kutokana na mashambulizi ya Russia, yupo in defensive. Kwa hiyo sasa tunategemea labda baada ya huu msaada anaweza akafanya major counter offensive kama ile ambayo ilifeli. Tunategemea hivyo, lakini pia muda huo Russia alikuwa anajiandaa na counter offensive naye kubwa. Sasa hivi alikuwa anafanya mashambulizi lakini sio major, I mean, alikuwa anafanya mashambulizi lakini sio major offensive. Kwa hiyo tunategemea atajiandaa naye na offensive kubwa zaidi.
Tulikuwa tunategemea offensive hiyo itakuwa mwezi huu au mwezi ujao. Kwa hiyo sasa ni swala la muda kuona huu msaada utaleta vipi, lakini kwa upande wa Russia wao siku zote wamesema kwamba kama wakitaka amani wao wamekopo wazi kwa amani siku zote, lakini amani imeshindwa kupatikana kwa sababu US hawakuwa tayari kwa amani na hawajawa tayari kwa amani. Na kwa kupitisha huu msaada tunaona kwamba bado hatuoni amani hivi karibuni, hatuioni amani hivi karibuni. Tunaona tena msaada huu sana sana utaongeza miezi mingine zaidi ya vita hivi,
Nimeona pia Kremlin wao wamejibu kwa kusema kwamba msaada huo utaongeza zaidi kuiharibu Ukraine.
na ndivyo itakavyokuwa, na ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu Russia wao kama kawaida wameendelea kuzalisha silaha nyingi zaidi kutokana na kadri mahitaji ya vita yanavyoongezeka, kwa sababu wale nao wana viwanda ambao tunasema ni military industrial complex tayari wanayo iliyojijenga tangu enzi za Kisovieti. Kwa hiyo hatutegemei kwamba aid hii itabadilisha chochote, lakini tuone, na ni aid ambayo Biden ameipambania sana tangu mwaka ulioisha, ilikuwa imezuiliwa, wamegoma kuipitisha, lakini leo imepita kwa kura zaidi ya 300, 301 kati ya 112 zilizokuwa hazitaki kuipitisha. Kwa hiyo tunategemea kwamba kutokea sasa hivi yani vita vitaongezeka tu ugumu na nini, na hatuoni amani hivi karibuni. Hatuoni amani kwa sababu Ukraine wamepata nguvu ya kuweza kujibu ya mashambulizi ya Mrusi.
Sawa, so huo ni msaada wa kwanza, zaidi ya dola bilioni 60 ambazo ni, piga hesabu hapa, ni takriban trilioni ngapi? Ngoja nilipiga hesabu yangu hapa, ni zaidi ya trilioni 100, shilingi trilioni 153.
Ndio. Zaidi ya bajeti yetu hiyo, zaidi ya bajeti yetu na chenchi na baki
Yeah. Ni hela nyingi sana hizi hapa.
nyingi sana, nyingi sana, na mpaka sasa hivi hiyo iliyotumika Ukraine tangu ya mwanzo mpaka sasa hivi amepewa ni zaidi ya dola bilioni 300 in collective, bilioni 300. Kwa hiyo tukiongeza, kwa hiyo hela inazidi kuongezeka tu, inazidi kuongezeka. Kwa hiyo tusubiri tuendelee kuona, lakini hapatokuwa na major differences sana sana. Ukraine itaendelea kuangamia, itaendelea kubomoka, hamna kitakachobadilika. Russia hawezi ni ngumu sana Russia kupoteza.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi kabisa ni kwamba hii vita bila msaada wa Marekani, Ukraine hawezi fanya chochote.
Ukraine hawezi fanya chochote bila msaada wa Marekani kwa sababu hana kiwanda chochote cha silaha. Silaha zote anategemea kutokea nje, na mshirika mkubwa zaidi anayempa silaha ni Marekani. Hao wengine wote hawana mchango wote. Lakini shida nyingine pia, hata na nchi za NATO nyingi sana hii vita imezifanya zimeishiwa silaha. Kwa hiyo na wao wanajiangalia kwamba tusije tukampa sana Ukraine sisi ikatupelekea tukashindwa sisi kuwa na silaha labda ikitokea vita kubwa. Kwa hiyo hilo ndo limekuwa tatizo. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakiona, Europe wamesema wanataka wafanye mabadiliko, na mabadiliko yenyewe wanataka waweze kuzalisha silaha nyingi zaidi kuendana na kasi ya Mrusi, kwa sababu Mrusi anazalisha silaha mara 10 zaidi ya yani wanayozalisha wao, yani mbali sana amewaacha. Kwa hiyo wanataka wabadilishe, watoke kwenye uchumi wao ule uliozoeleka na wenyewe waingie katika uchumi wa kuzalisha silaha zaidi. Sasa kama hili litawezekana, na silaha ndo kama hizo artillery shells kwa ajili ya mizinga ya vifaru, mizinga pamoja na vifaru pamoja na silaha nyingine. Sasa ili tunaliangalia kama wataweza kufanya hivyo, inamaanisha misaada kama hii ya Marekani itakuwa ina buy time, inawapa muda wao wa kuweza kujiimarisha na kuweza kukabiliana na Mrusi zaidi. Lakini amani ilikuwa ni njia bora zaidi ya kuweza kufikia amani ya Ukraine. Lakini kama makubaliano ya amani hayatofikia, basi tatizo litaendelea pale pale la vita na Russia wataendelea kuipiga Ukraine.
Twende kwenye pesa hizi bilioni zingine zilizokwenda kwa Israel, lakini pia wanasema of course ni kwa ajili ya msaada wa kuboresha jeshi la Israel, defensive system, ule mfumo wake wa kujilinda, lakini pia wanasema humanitarian support. Hii ni kwa Gaza ama ni vipi?
Hapana, hii humanitarian support inakuwa ni kwa upande, wanadai wao ni inakuwa kwa upande zaidi wa Israeli, lakini kwa Gaza Hapana, kwa Gaza hapana, kwa sababu kwa Gaza sana sana Amerika alichokifanya ni kurusha tu, ni kurusha ule msaada wa air support, ni kurusha ule msaada wa air support, lakini humanitarian support hamna. Sana sana labda kuna mpango ulikuwa upo ambao Israeli alitaka ajenge port, ni kama bandari ndogo ya muda ambao Amerika wao ndo walisema watashiriki kuijenga bandari, kwa sababu ni wamekuwa na uzoefu mkubwa sana wa kufanya kitu kama hicho, kujenga bandari za muda. Jeshi lao lilisema litafanya hivyo, litatengeneza bandari ya muda ambayo itakuwa lengo lake bandari hiyo ya muda ni kwa ajili ya msaada mwingi uingie kupitia meli, kwa sababu Israeli msaada amezuia magari mengi. Tatizo halijawa msaada, nchi nyingi sana zinataka kutoa msaada, nyingi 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 sana, lakini tatizo limekuwa kwamba Israeli haruhusu magari ya msaada yaweze kupita pale. Kwa hiyo sasa kilichopo hapa sasa hivi ambayo yalikuwa yanapitia kwenye hiyo Rafah crossing, mpaka wa Egypt na Gaza. Kwa hiyo amekataa. Kwa hiyo njia iliyobakia nadhani ni kutumia maji, ambayo nadhani ndio hiyo humanitarian aid pia itaingilia hapo. Kwa sababu lakini swala jingine pia watu inabidi wafahamu kwamba hii pesa ambayo wanakuwa wameipitisha pia inakuwa sio pesa kama pesa, hii inakuwa ni silaha, ila thamani yake ndio inafika hivyo, inakuwa katika mfumo huo. Lakini saa nyingine hata kama ikiwa pesa inakuwa labda inaweza ikawa ni pesa, labda inakuwa sio yote, sehemu labda inaweza ikawa dola bilioni 1 ambayo nchi inakupewa mkopo labda kujijenga, kujiimarisha, kwa sababu pia kumbuka bajeti nzima ya Ukraine kwa sasa hivi inagharamikiwa na au washirika wake wa Western, kwa sababu anatakiwa alipe watumishi wa serikalini, anatakiwa afanye hivi, na pesa hiyo nafikiri ambayo anaipata ndani ni ngumu sana kujitosheleza kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo kama American support ingeacha Ukraine au NATO, Ukraine ina collapse, yani ndani ya muda mfupi sana inadondoka, kwa sababu haitoweza kupata fedha za kujiendesha na haitoweza kupata fedha za kugharamia vita.
Sawa, kuna huu msaada mwingine kwa ajili ya Taiwan, na wanasema kwamba to deter Chinese aggression, kwa ajili ya kumzuia Mchina asiendelee kumkandamiza Taiwan. Hii ikoje? Naona kama vile Marekani sasa anazidi kuongeza uhasama na China kwa hiki ambacho amekifanya.
Kwanza hata kabla ya tukianzia na swala la Taiwan, Amerika amekuwa analiuzia maana Taiwan watu inabidi wafahamu kwamba Taiwan kilikuwa ni kisiwa ambacho kina serikali yake ya kujitegemea inayojitegemea yenyewe, lakini ni sehemu ya China. Lakini Amerika yeye kama yeye anaitegemea sana Taiwan kwa sababu ya kitu kimoja cha muhimu sana katika dunia ya leo kinachoitwa semiconductor. Soko la semiconductor ambalo Taiwan amelishikilia. Semiconductors tunaweza tukasema ndio ambazo zinatengeneza vifaa vyote vya kielektroniki leo kama simu, kompyuta, na electronic components nyingi sana kwenye magari, kwenye meli na ni. Kwa hiyo Taiwan ni sehemu muhimu sana ya Marekani inaitegemea. Sasa Taiwan kama Taiwan, Amerika amekuwa anamsupport, anamuuzia silaha, mbali na support amekuwa anamuuzia silaha na nini, lakini hili nalo ni tatizo ambalo kama siku watu wataona vita imetokea, kwa sababu China kuna muda amekuwa anaizingira mpaka Taiwan, anafanya simulation zile za kuishambulia Taiwan. Kwa hiyo ipo siku anaweza yeye anaamini kwenye ile one China policy kwamba Taiwan ni sehemu ya China, hamna serikali ya Taiwan. Yani Taiwan kama Taiwan haijitegemei. Kwa hiyo hata kama itakuwa wanachotaka wao Taiwan iwe kama Hong Kong, iwe kama Hong Kong, hata kama itakuwa inajiendesha, lakini iwe inajiendesha chini ya China, sio kufanya vitu ambavyo wao hawavisupport. Kwa hiyo hiyo bilioni 8 inaenda kwa Taiwan, itakuwa ndo hizo silaha kama vile amekuwa anampa ndege za kijeshi, hizo five generation fighter jets ambazo zinakuwa zina thamani yake pia ni kubwa sana, thamani yake ni kubwa, is billion of dollars, ambazo ni F-35 ndo the latest. Lakini pia hapo anamaanisha pia vifaa kama hizo missiles na vitu vingine sana sana. Lakini hiyo nao ni tatizo jingine, kwa sababu Taiwan kama China ataamua kumcrush Taiwan, pia hiyo itakuwa ni vita nyingine kubwa sana ambayo dunia ipo tayari kuiona. Kama nilivyosema, Taiwan anabeba bidhaa muhimu sana duniani ambayo ni semiconductor, bidhaa muhimu sana ambayo dunia inaitegemea.
Pigo hilo ni moja kwa China, na jingine ni kuhusiana na kuiblock TikTok.
Hii ni kitu ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana, na hatimaye katika vote hii latest kabisa ni kwamba TikTok inakwenda kuzuiliwa, na sharti ni kwamba kama inatakiwa iendelee kuwepo Marekani, basi kampuni inayomiliki ambayo ni wa China waiuze kwa Marekani. Hii na yenyewe ikoje hii?
Ndio. Sasa ByteDance ni kampuni ambayo ndo inayomiliki TikTok. Inayomiliki TikTok ambalo mkuu CEO yule jamaa
Yule ambao wameshamgrill sana kwenye nani hizi.
wameshamgrill sana kwenye ameitwa sana kwenye bunge la Congress sana.
Yeah.
Sasa huyu jamaa ni wa Singapore. Yeye hata alivyokuwa anaambiwa Chinese anasema I'm Singapore. Umeona? I'm Singapore, unahusiana na Communist Party? Ah, mimi sihusiani. Yeye alijitetea kwa kiasi chake. Sasa kilichotokea, hii ni bill, ni mswada ambao umepitishwa, ambao pamoja na hii umepitishwa leo pamoja na hii package ambao tunategemea kwamba huu mswada utaenda siku ya hiyo ya Jumanne, utaenda kwa kupitishwa kwenye hiyo hatua nyingine ambayo tunasema inakuwa ni bunge la Senate, ambalo hapo tunategemea lazima utapita, kwa sababu bunge ambalo ligumu ni hili hapa la chini.
Okay.
Hapo utapita, na kama ukipita, Biden ameshasema ikifika kwenye dawati langu mimi mara moja nitasaini, sitojiuliza mara mbili mbili, iwe sheria. Na kama ikiwa sheria, ina maana moja kwa moja TikTok watatakiwa aiuze, I mean TikTok watatakiwa wauze mtandao wao kwa mmiliki wa Marekani ndani ya miezi 9, na kama wakishindwa kuuza ndani ya huo muda miezi 9, basi waondoke ndani ya Amerika. Kwa hiyo watatolewa kwenye platform zote za kuuza, kuna nili za kutumia na nini, na maana kama mtumiaji wa labda ataamua kutumia ndani ya lile eneo, labda labda atumie VPN, lakini kwa hali ya kawaida itakuwa haiwezekani. Kwa hiyo tunategemea, lakini pia katika hiyo miezi 9 kuna extension ya miezi 3, labda anaweza akapatikana mnunuzi, procedures zile na nini, inaweza kuna extension ya miezi 3, lakini tunategemea pia TikTok kama TikTok wenyewe wata fire back kwa kuipeleka mahakamani, kwa kwenda mahakamani. Wakienda mahakamani, huo muda pia utaongezeka, unaweza ikaongezeka labda hata miezi 5 mingine, japokuwa ni ngumu sana kuweza tena kushinda, lakini tunategemea watakuwa wamebakia na option ya kwenda mahakamani, ambapo kwa watumiaji Marekani, TikTok ina watumiaji zaidi ya milioni 170, ina zaidi ya watumiaji milioni 170, lakini kuna wale ambao wamekuwa content creators, wale wamekuwa wanatengeneza content, wanapata pesa, wengine wanapata matangazo. Ni pesa nyingi sana itapotea, millions of dollars, na hawa watapoteza hicho kipato ambacho walikuwa wanakipata. Kwa hiyo TikTok kuondolewa pia itakuwa ina madhara, itakuwa ina madhara.
Nimeona pia Elon Musk kupitia X amesema kwamba pamoja na kwamba TikTok kufungiwa itakuwa ni advantage kwa mtandao wake wa kijamii wa X, lakini akasema itaondoa freedom of expression, yani ule uhuru wa kujieleza.
Ndio.
Kwa hiyo yeye pia haoni kama ni move nzuri kwa TikTok kufungiwa. Wewe unaona kwamba hii itapita, kwamba of course Senate watapitisha, wata fight back TikTok, lakini do you think wanaweza wakafanikiwa kuzuia na wakasurvive kweli?
Yeah, lazima watasurvive kwa sababu TikTok America hawajawahi kushindwa kitu, na japokuwa TikTok pia ameomba petition watu kwamba bana, fanyeni petition kwa ajili fanyeni petition kwa ajili ya mtandao, kwa sababu yeye mwenyewe yule CEO mwenyewe amesema kwamba hii petition msipoipitisha ina maana freedom of expression inakuwa itakuwa inashambuliwa, kwa sababu mtandao TikTok umekuwa una manufaa makubwa sana kwa Marekani, lakini so far sioni kama hizo move zote zitafanya TikTok izuiliwe Marekani, na sioni hilo. Na hii pia ndo inachagizwa sana pia na ile vita vya kiuchumi pamoja na kibiashara kati ya Marekani na China.
Kwenye votes hizi za Jumamosi hii kumekuwepo pia wanasema ni sanctions, vikwazo dhidi ya China, Russia na Iran. Vilikuwa ni vipi hivyo vimeongezwa?
Yeah, sawa. Tulitegemea kutakuwa kuna sanction dhidi ya Iran kwanza kwa kuanzia. Kuna wale ambao yale makampuni yamekuwa yakihusika na kwenye hii missile project, na kuna baadhi ya watu ambao ni wanakuwa ni watu wale wakubwa wakubwa, wale wanakuwa ndo ambao wamewekwa kwenye hiyo package ya vikwazo, na lengo limekuwa ni kwamba wanataka Wa ulimiti mpango wa mabomu wa Iran, yani mpango missile, mpango wa tuseme wa makombora wa Iran. Sasa hiyo tulitegemea kwamba hilo nalo lingetokea kwa sababu limetangazwa muda mrefu, ina maana ndo limetengenezwa haraka haraka muda huu na limepitishwa. Kwa hiyo ni ambayo Treasury House ya Marekani ndo iliandaa vikwazo hivyo, ambayo ilikuwa ina watu wake imeshawalenga, ilikuwa ina makampuni iliyoyalenga. Lengo ni kuzuia huu mpango wa Iran ambao hatutegemei kama itauzuia sana, kwa sababu Iran ameshazoea kuishi na vikwazo kwa zaidi ya miaka 50, amesha adapt. Kwa hiyo itakuwa ina madhara kidogo sana, lakini mpango wake utaendelea pale pale. Lakini
Sawa sawa. Aha.
ukija kwa upande wa China, vikwazo vimekuwa vinaendelea hivyo hivyo, havina madhara. Lakini kwa Urusi naye ndo nchi ambayo imewahi tangu kuumbwa kwa dunia tuseme ndo nchi ambayo imewekewa vikwazo haijawahi kutokea. Vile vya Irani, vile vya North Korea, yani havitoshi, ni vikwazo maelfu na maelfu ya vikwazo katika watu, katika makampuni, kwa sababu vinaweza vikalenga makampuni, vinaweza vikalenga mtu, labda huyu bwana asisafiri, asije huku, passport visa yake inatolewa, ndo maana ya vikwazo. Kwa hiyo ni vikwazo Russia, ni vikwazo, lakini Russia kama Russia kwa vikwazo kama vikwazo pia tumeshaona. Nadhani hiyo tutaomba kwamba siku tuelezee kwa nini Russia kama Russia ametumia mbinu gani mpaka amevivuka vikwazo hivyo na havina madhara yoyote kwake.
Okay, nadhani hiyo itakuwa topic muhimu sana kiongelea. Lakini cha mwisho kabisa kwa general kabisa, hiki ambacho anakifanya Marekani, anajionyesha kama ni taifa la namna gani, namtengeneza kama mtu wa aina gani, super power bado au ni vipi?
Sawa, hili nitalielezea kwa ufupi sana. Siasa za duniani kwa sasa hivi zinabadilika sana. Tunasema zinabadilika sana, lakini kwa nini? Kwa sababu Marekani kwa muda mrefu sana amekuwa na sera yake ya kimataifa ambayo kwa sasa hivi kwa jinsi tunavyoona mambo yanavyoenda haifanyi kazi. Tukianza Ukraine mpaka imefikia hivyo ni kwa sababu ya sera ya kimataifa ya Marekani. Tukianza kuangalia amani ya Mashariki ya Kati haipo, ni kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Marekani. Kwa hiyo kila sehemu utakapokuwa unaenda unaona kwamba kuna shida, sababu ya nani? Ya Marekani. Lakini pia hicho hicho ambacho amekuwa anakifanya sehemu nyingine pia anakifanya kwa Taiwan, kwamba kwa sababu Taiwan hapatani na China, hem nimpe nguvu Taiwan. Nikimpa nguvu Taiwan ili ni mbalance China, lakini mwisho wa siku Taiwan hawezi akashindana na China kwa logic ya kawaida tu, hawezi akashindana na China. Aya, leo China akimshambulia Taiwan, kwa sababu mimi nataka nimdhoofishe China, natakiwa nimpe sanctions. Sasa nimpe sanction ambazo hajawahi kupewa. Sasa ukishampa sanction Mchina, hata sisi huku wa Tanzania tunaishije? Ukasema labda China atakiwa tunamtoa kwenye malipo, mfumo wa malipo, atakiwa afanye chochote, atakiwa export chochote, atakiwa afanye chochote, nchi zisifanye naye biashara. Unategemea yani hali ya kimaisha itabadilika. Kwa hiyo sera kama hiyo hiyo pia ameifanya kwa North and South Korea, kwamba mimi kwa sababu North Korea huyu tuna utofauti naye tangu miaka hiyo, tangu ile vita ya North na South ilipotokea, tuna utofauti naye. Sisi tumepika wa side, tupo na South. Kwa hiyo tutampa nguvu South, tutamwezesha South ili kumencounter North Korea. Mwisho wa siku kama hivyo North Korea latestly tu hapa jana nadhani amefanya test ya missile wakati Marekani na South wanajiandaa kufanya joint military exercises, yani wanajiandaa kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi. Sasa hiyo ndo sera ya Marekani kwamba siku zote anaenda upande huu. Ukiangalia Mashariki ya Kati ana watu wake kama vile yupo na Saudi Arabia, lakini kuwa na Saudi Arabia ina maana amejenga uadui na Iran. Kwa hiyo yupo na Saudi Arabia, yupo na Israeli, anajua kwamba Iran adui yangu, kupitia hawa mimi Iran nitashinda. Na maana kuna uadui mkubwa kati ya Saudi Arabia na Iran. Mwisho wa siku matokeo yake ni nini? Ndo kama hali ya sasa hivi tunaona dunia imekuwa very very unstable, na umeanza tunasema kumeanza dunia imekuwa inataka mabadiliko. Mabadiliko kama hivyo, dola isiwe, nchi hazitaki tena haziupendi tena mfumo wa dola kwa sababu umekuwa unawabana, na Marekani ndo amekuwa anazitumia kama silaha kubwa sana kwa ajili ya kudhibiti nchi nyingine. Kwa hiyo hiyo ndo silaha, sera ya Marekani ya kimataifa ambayo nadhani kama wasipoibadilisha kutakuwa kuna shida sana na matatizo sana.
Get in the know, come on and get